Kuabudu, pokea sifa na utukufu na heshima. Haleluya, wewe ni Mungu wetu na sisi tu watu wako. Nasi tunakuabudu, tunakuadhimisha Mfalme. Jina lako libarikiwe, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Jehova, tunakuinulia sifa na utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya asubuhi hii na kwa ajili ya ibada. Nami ninakusihi kwa damu ya thamani inayo mema, ikitunenea mema asubuhi ya leo. Useme na mioyo yetu. Jina lako libarikiwe Mfalme. Asante kwa ajili ya kanisa na watoto wako wote kwa majina yao ambao tumeijia nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Yatosha useme nasi Mungu wetu. Jina lako libarikiwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema yake, ametupa nafasi ya kuwepo kwenye ibada asubuhi ya leo. Haleluya. Hebu naomba tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Ninawakaribisha wote nyumbani mwa Bwana asubuhi hii. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya wachungaji wageni tuliokuwa nao hapa na wamesafiri asubuhi ya leo kuelekea Kahama, Shinyanga. Tuendelee kuwaombea Mungu awasaidie wafike salama. Bwana asifiwe. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunapenda kuendelea mbele na semina yetu. Tumekuwa na mafundisho na leo ni kama siku ya 17 hivi ambayo tumekaa chini ya uwepo wa Mungu wetu, na tumeangalia sana juu ya neno linalosema au kichwa kinachosema laana katika mafanikio, the curse of success, laana katika mafanikio, mambo ambayo yanaweza yakaleta laana katikati ya mafanikio yetu. Na asubuhi ya leo tunataka kuendelea mbele kidogo. Hebu fungua pamoja nami kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 14 na wa 15. Samueli wa kwanza mlango wa 14, mlango wa Samueli wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 14 na wa 15. Samueli wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema hivi, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kisha Samueli akawaambia watu, haya na twendeni mpaka Gilgali ili tuimarishe ufalme huko mara ya pili. Haya na twendeni mpaka Gilgali ili tuimarishe ufalme huko mara ya pili. Na watu wote wakaenda Gilgali, wakamtawaza Sauli mbele za Bwana huko Gilgali, wakachinja sadaka za amani mbele za Bwana. Wakachinja sadaka za amani mbele za Bwana. Na huko Sauli na watu wote wa Israeli wakafurahi sana. Amen.
Jina lako libarikiwe Mungu wetu. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Umelituma neno lako zaidi ya mara nyingi kusema nasi. Baba, ninakusihi na ninakuomba useme nasi asubuhi ya leo. Sema na mioyo yetu Mungu wetu. Sema nasi Jehova. Sema na kanisa na watoto wako waliofika nyumbani mwako asubuhi ya leo na alfajiri hii. Wametumia gharama kubwa kufika mahali hapa. Isiwe bure e Bwana, ili mradi wameijia nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Mahali hapa ulipopachagua ukapaketisha jina lako, na useme nasi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi ya shangwe na ya vigelegele, haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninapenda kuzungumza na kufundisha kichwa kidogo kinachosema kuimarisha ufalme mara ya pili katika madhabahu ya Gilgali kwa sadaka za amani. Kuimarisha ufalme mara ya pili katika madhabahu ya Gilgali kwa sadaka za amani au sadaka ya amani. Mabibi na mabwana, ninazungumza habari za Sauli ambaye alianza vizuri sana katika ufalme wake. Nilizungumza jana na juzi na siku nyingine zilizopita kidogo, na sitaweza kurudia yale ambayo tayari nimezungumza, lakini nataka kuzungumza hapa kidogo namna ambavyo alifika mahali Sauli akaenda akachunga ng'ombe, akupenda kukaa ikulu kwa sababu ya msukumo wa maroho yaliyokuwa yanamtoa kwenye nice position au mahali ambapo Mungu alikusudia kumweka, maroho yanayoweza kumsukuma mtu kutoka kwenye baraka zake. Na nilizungumza hapa mara nyingi nikasema hata kuna watu leo wana ndoa kwa kweli, kuna wababa ambao Mungu amewapa wake wazuri sana sana, na kuna wanaume ambao Mungu amewapa wanawake wazuri, na kuna wanawake ambao Mungu amewapa wanaume wazuri kabisa kabisa kabisa, narudia kusema kabisa. Lakini kinachosababisha saa zote unaona tabu, unaona makosa, unaona mzigo, unaishi kwa tabu, ni maroho yanayokudrive, yanayokusukuma kutoka kwenye baraka zako, na ni maroho ambayo hayana tafsiri. Maanake si kitu cha kawaida mfalme atawadhe kuwa mfalme aende akachunge ng'ombe, si kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna maroho yanayoweza kukudrive. Nilizungumza sana hapo. Na siku zote unaweza ukawa unaishi katika maisha ambayo unaona makosa tu. Na kuna wakati mwingine unaweza ukawa wala sio swala la ndoa, ni swala la kwako wewe binafsi. Lakini maisha yako Mungu amekuumba vizuri, una nafasi, una elimu nzuri, lakini kwako ni kujiona mtu wa shida tu. Yaani ni wa shida tu. Saa zote ukisimama sasa, fulani bwana afadhali, lakini mimi bure tu. Ukiingia kwenye kioo ukijiangalia, mimi ovyo. Ukienda chumbani kulala, mimi sina maana. Ukitembea barabarani, wewe ovyo. Yaani saa zote haujawahi kujikubali kwa sababu huko porini unachunga ng'ombe na kuna maroho yanakudrive. Kuna watu ambao wakipata nusu ya mtaji ulionao watafanya wonders. Wakipata nusu au wakipata hata robo ya mtaji ulionao, una nafasi, lakini wala haujawahi kuelewa ulicho nacho. Kuna wengine hapa mna elimu mpaka tunatamani kama tungekatiwa hivyo vichwa tukakaa nao kwa juma moja alafu tukawarudishia. Watu wamesoma, wana elimu zao, wana vichwa kweli kweli, lakini ana madigrii ya kutosha, lakini hata hiyo elimu yake haijawahi kumsaidia chochote. Kule Kichaga cha Marangu tunasema muone nduthano. Yaani nduthano ni kitu ambacho ni mkusanyiko wa mambo mabaya ambayo hatuna tafsiri ya haraka ambayo unaweza ukatafsiri hapo, lakini unajikuta unaishi kwenye mgandamizo usiokuwa wa kwako. Biblia inasema Sauli akatoka kwenye mgandamizo huo, kwenye msongo wa mawazo, akaenda akapigana vita, akawapiga watu wafalme waliovamia Israeli, akatengeneza heshima. Niliwahi kuhubiri hapa Na nikafundisha nikasema heshima inatengenezwa, heshima haiji bure. Hata ukikazana, heshima haiwezi kukufikia mahali ulipo kama hauna kitu ambacho umefanya katikati ya jamii. Na ndio maana kuna kitu kinachoitwa honorary doctorate. Dunia inafahamu na ulimwengu wa university unajua, mtu aliyefanya mambo mengi mazuri anapata kitu kinachoitwa honorary doctorate. Anatunukiwa degree wakati mwingine za heshima. Kuna PhD, kuna masters degree, kuna degree, lakini za heshima. Miongoni mwao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, honorary doctorate. Sijui Reginald Mengi, honorary doctorate. Maaskofu walio wengi, honorary doctorate. Kwa nini? Wamefanya kazi ambayo jamii imeona na inawatunuku hiyo heshima. Maana hakuna heshima ya bure. Sasa Biblia inasema Sauli akaenda, baba yake mdogo aliorganize watu wakawadharau, wakaleta dharau. Lakini mtu akikudharau wewe usipambane naye. Nenda piga kazi, tengeneza heshima ambaye mwenyewe atakuwa anapiga saluti, atake asitake. Sasa mtu anakudharau, unaenda kujichanganya na mavi ya ng'ombe na samadi, unanuka kikwapa cha ng'ombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hao Sauli akashika wale ng'ombe akawakatakata, akaondoka, akaingia kazini, akapiga kazi. Na ni maombi yangu wapendwa, mpige kazi katika my God, my Lord. Hapo hamjanielewa sawa sawa. Ninatamani asubuhi ya leo iwepo roho ya kazi kwenye maisha yako. Kuna mtu anakudharau, mwambie mimi wala sitakujibu, lakini kama ninakwenda darasani nitatengeneza heshima kwenye deski la darasani. Kama ninakwenda kwenye biashara nitakutengenezea heshima hapo. Kama ninasimama kuhubiri nitakutengenezea heshima hapo. Utake usitake, utapiga saluti wewe mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Hii ni siri kubwa sana. Hii ni siri kubwa mno. Unahangaika kuweka watu moyoni. Yaani kuna watu wengine wamesema na wengine wana diski za kusema vibaya mno. Huyu alinifanya ataniona. Huyu utakufa na pressure na kisukari na BP na sheni. Kwa taarifa yako, una watu umewaweka hapa na unaendelea kuwaweka huko moyoni mwako, inakusababisha badala ya kuwaza maendeleo unawawaza wao. Unawaza walivyokuudhi, unawaza, unakumbuka. Yaani watu wengine tunatafakari namna gani, tunatafakari mistari ya Biblia yenye nguvu ya kutuvusha kwenye majaribu. Wewe unatafakari wifi yako. Wifi yako. Wifi yako. Sisi tunawaza ya kwamba niiteni nami nitaitika, nami nitaonyesha mambo makubwa. Yaani tuna mawazo tofauti. Watu wanawaza namna gani watakwenda China wakachagua item. Wewe unamwaza sijui shemeji yako. Hakuna haja ya kumwaza mtu. Amekujeruhi, achilia mbali, mwambie nitakutengenezea heshima ambayo utaelewa sawa sawa. Leo umenidharau, kesho utakuja mwenyewe unapiga saluti kwa jina la. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Uwatoe watu moyoni mwako mpendwa, watoe. Badala ya kuwaweka. My God, my Lord. Nilishafundisha hapa nikasema mtu aliyekuudhi ni wa maana sana kwako, kwa sababu hakuna kitu kinazaliwa bila uchungu. Uchungu wa Penina aliyomchokoza Hana akalia ndio uliomsababisha Hana kumpata Samueli, Samueli akapata wadogo zake watano. Pasipokuwa na uchungu hakizaliwi kitu. Wewe badala ya kutumia uchungu uzae, unatumia uchungu ukuumize. Uchungu usikuumize, uchungu kusababishe uzae jambo. Walinijeruhi na ibada ya Morning Glory, wakaweka maruweruwe yao, wakanitengenezea kashfa kwenye ibada ya Morning Glory, nikawaanzishia Night of Glory. Sasa nisaidie kumpigia Jehova makofi anaeleweka hapo. Sasa the Night of Glory ndio imeshika kasi kuliko. Na mimi nilikuwa naangalia na wapiga chako, tunaangalia sema hawa hawanielewi, watanielewa hapo mbele, kikaeleweka sawa sawa. Wanafikiri kwamba uchungu walionitengenezea utakuwa ni uchungu wa kunigeuza kuwa zezeta, kuwa zuzu, ni ukute na mangamanga. Unajua kuna watu ambao wanaweza kukujeruhi Mpaka umeshaanza kumangamanga, wala huwezi kumechisha tena nguo, uelewi. Umekuwa kama Christmas tree, kama bendera ya Kenya, njano kiatu, suruali nyekundu, blouse sijui ya rangi gani, unaenda hivyo unamangamanga. Mume wako amekufa, amekuchanganya mpaka umechanganyikiwa kama chips mayai. Sijui ndugu zako wamekuchanganya, unafika hapo hachanganyikiwi mtu hapa. My God, my Lord. Sijui kama kuna watu walioko hapa ambao wanasema nisaidie kumpiga high five jirani yako, mwambie achanganyikiwi mtu hapa. Maadui wajipange wasijipange, waliotengeneza dharau watengeneze. Wakati watu wanatengeneza mahali ambapo wewe utadharauliwa, nenda madhabahuni pa Jehova, nenda katengeneze heshima hapo. Tengeneza heshima asubuhi, tengeneza heshima jioni. Hachanganyikiwi mtu hapa, hamangimangi mtu hapa. My God, my Lord, sijui kama wapo mashujaa wanaosema hatutamangamanga, hatutababaika, hatutaharibika, hatufiki mahali tukakata fuse. Hatuwezi kukata fuse. Manake kuna wengine hapa wamekatika fuse. Umeme upo, nguvu ya Mungu ipo, nguvu ya baraka ipo, lakini haiwezi kuwafikiria kwa sababu umeme ukiwepo bila fuse, there is no supply. Hakuna result za huo umeme. Na watu hapa wanahangaika na wewe, wamekujeruhi kazini, wamehangaika na wewe, wamekata fuse. Sisi wataalamu wa mambo ya management tunaita kukata fuse kwa binadamu kunaitwa burnout. Unapata burnout ambayo kila kitu kwako hakifai. Unakaa hapo kama zuzu, kama zezeta, sasa tumemweza. Hawezi mtu hapa. Kwa my God, my Lord. Kwa kadiri wanavyofanya yale ambayo wanatufanyia mabaya, yale mabaya yatakuwa ni winchi ya kutupandisha, ya kutuinua kiwango kingine, neema nyingine, mahali pengine. Wako wapi mashujaa? Nasema pokea neema ya Bwana, nasema pokea neema ya Jehova, nasema pokea. Hautabaki kwenye hicho kiwango kingine, lazima utainuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sauli akasema, mmenidharau, mmenitafutia magenge, mtaona ya kwamba Bwana yuko pamoja nami. Akaenda akapiga kazi ya vita, akateka mateka, akaja akagawanya nyara. Hapo hapo watu wote na baba mdogo akiwemo, akaona ufalme wa Sauli unaimarishwa mara ya pili. Na mimi nasema ufalme wako utaimarishwa mara ya pili baba. Ufalme wako utaimarishwa mara ya pili mama. Ufalme wako utaimarishwa mara ya pili. Kwa watoto utaimarishwa mara ya pili. Kwa uzao wako utaimarishwa mara ya pili. Mipango yako ya muda mrefu tunauimarisha ufalme kwa mara ya pili. Kwenye biashara ya kwako tunauimarisha ufalme mara ya pili. Waliokuona wakafikiri wamekutikisa pale mwanzo, watakuona mara ya pili. My God. We need a second report in the name of Jesus Christ. We need a second report. Tunataka taarifa ya pili. Taarifa ya kwanza, Lazaro amekufa. Taarifa ya pili, yu hai, amefufuliwa kutoka kwa wafu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Nasema hatutabaki pale tulipo, lakini tuna safari ya kuendelea mbele, lakini kuna mahali ambapo tunaenda. Washindi wapige makofi mengi na kusema haleluya. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo, kwa neema ya Mungu sana, nataka kuongea kidogo juu ya kuimarisha ufalme mara ya pili. Na mimi nasema tunataka kuimarisha ufalme mara ya pili. Kwa nini tunaimarisha ufalme mara ya pili? Kwa sababu kuna watu ambao na mapepo na kuzimu na watesi na wataabishaji ambao walitutikisa mara ya kwanza wakidhani ya kwamba wametumalizia pale mara ya kwanza. Sijui kama tunaelewana sawa sawa. Lakini tunataka kuimarisha mara ya pili. Mwambie jirani yako kuimarisha mara ya pili. Kwa sababu kwa sasa unaenda kwenye biashara yenye madeni na unasuasua, lakini tunataka tuimarishe mara ya pili. Kwa sasa una mambo ambayo yameusonga moyo wako, lakini tunataka tuimarishe hapo mara ya pili. Haujaweza kuelewa ya kwamba kwa mara ya pili hakuna atakayesimama kinyume chetu tena. Hata wale ambao walifikiri ya kwamba wametumaliza wataona ufalme ukithibitishwa na ukiimarishwa mara ya pili. Baba mdogo ataona kwa macho ya.
Sijui kama kuna watu wanaonielewa asubuhi hii ya leo. Tunasema ni lazima kuimarisha ufalme mara ya pili. Kuimarisha ufalme mara ya pili ni kutuondoa katika laana ya kufanikiwa. Kwa mfano, labda nitaweza nikazungumza mambo machache hapa ili uweze kuelewa sawa sawa. Sauli alipakwa mafuta mara ya kwanza akiwa na Samueli peke yake, akamiminia chupa ya mafuta. Mara ya pili akaja akamtambulisha kwa wana wa Israeli. Bado Sauli akaenda kuchunga ng'ombe. Mungu akamtoa huko akapiga kazi ya kuokoa taifa la Israeli. Hapa Samueli kuhani anasema na twende mpaka Gilgali, twende tukauimarishe ufalme mara ya pili. Kwa maana nyingine, alitaka kuthibitisha ufalme wa Sauli ndani yake, na alitaka kuimarisha mara ya pili kiwango ambacho hakuna nia ya baba mdogo wala hakuna nia ya watesi na wale waliomdharau Sauli pale kwanza ambao wataweza kusimama tena na kumdharau. Kwa maana nyingine, wale waliokuwa wanasubiri kumwona akiharibikiwa, Mungu alisimama hapo katika kuimarisha ufalme mara ya pili. Biblia inasema hapo hapo haraka sana walihitajika mambo mawili. Samueli akasema na tuende mpaka mahali palipo na madhabahu sahihi. Bahati nzuri, ahimidiwe Mungu, kwa sababu Sauli alikuwa na kuhani anayeitwa Samueli. Yaani hicho ndio kitu cha msingi sana katika maisha yako. Mungu akakujalia kuwa na kuhani, ukawa na Samueli wa kwako, ujue Mungu atakupandisha na kukushindia kwa jina la Yesu Kristo. Shida ni akina Samueli, hawapo wengi wakina Samueli, ni wachache mno leo katika maisha tunayoishi sana. Na Biblia inasoma inaniambia Sauli akaondoka, Samueli akamwambia Sauli, na twende tukauimarishe ufalme mara ya pili. Kwa nini Samueli anamwambia Sauli? Watu wote wanaimba, watu wote wana ushindi. Hapo juu mistari ya pale juu anasema mpaka wakainuka watu wakasema, wale waliokudharau waletwe hapa wauawe. Sauli akasema hauawi mtu yoyote, kwa sababu Bwana leo ameiokoa taifa la Israeli na mkono wake ulio hodari. Kwa maana nyingine, kuna watu ambao walikuwa watu wote na nchi nzima ilikuwa imeambatana na Sauli, lakini kuhani ana jicho la roho, akamwambia Sauli, lazima tuende tukauimarishe ufalme mara ya pili. Pamoja na kwamba hawa watu wanataka tuende, wanataka wamesema wameambatana na wewe, lakini ndani yangu ninaona kuna roho inayotaka kuinuka mara ya pili. Lazima twende tukauimarishe ufalme Gilgali. Walikuwepo mahali ambapo wangeweza kufanyia ibada hapo hapo, lakini waliondoka kwenda Gilgali. Sasa mimi nataka niongee mambo mawili hapa. Jambo la kwanza na la muhimu ni kumove from one place to another place. Kuhani alikuwepo hapo ambaye ni Samuel, kuhani mwenye uwezo na nguvu ya Mungu. Lakini huyo kuhani hakutaka wala hakuruhusiwa kutoa sadaka ya amani pale pale alipokuwa. Anamwambia Sauli, na twende mpaka Gilgali. Na ndiyo maana nafundisha hapa kuimarisha ufalme mara ya pili katika madhabahu ya Gilgali kwa sadaka za amani. Akamwambia na twende mpaka Gilgali. Hapa ni mahali panapofaa kujenga madhabahu kweli, lakini mahali panapostahili kutoa sadaka ya kukuimarisha mara ya pili, mimi Samueli ninaona ya kwamba ni Gilgali. Kwa hiyo wakaondoka wakaenda mpaka Gilgali. Walipofika Gilgali wakachinja sadaka za amani. Hapa pana mambo mawili. Kwanza, kuna madhabahu sahihi. Hata Sauli akiwa kuhani bado anaangalia madhabahu sahihi. Hakuna jambo ambalo nimewahi kuheshimu katika moyo wangu kama ushuhuda wa mchungaji Mwambeta. Mwambeta ni mchungaji, ni msomi wa theolojia, ana master's degree, ana degree mbili za theolojia. Ni mchungaji wa kanisa la Moravian. Lakini alitoka huko alikotoka akafika hapa alfajiri na mapema. Tena nakumbuka alisimama hapa akasema, kwa akili zangu timamu bila kushawishiwa na mtu nimekuja kutoa sadaka katika madhabahu hii, maanake ina majibu ya maisha yangu.
Yule mchungaji nimekaa naye karibu na nimezungumza naye pamoja na mke wake masaa kwa masaa, wakanishuhudia namna ambavyo baada ya kutoa sadaka hapa walikuwa wana madeni mpaka wanapigiwa simu hawapokei simu. Alafu kuna kitu kibaya kama mchungaji kudaiwa. Unaenda unaambia haleluya, Yesu ni Bwana, anawabariki. Wewe kuna mtu anakudai hapo mchana, anasema wewe umalize ibada uje hapa. Lakini wakasema tunakwenda kuimarisha ufalme mara ya pili. Ni wapi? Sio chini ya mwembe, sio chini ya mwarobaini, sio barabarani, tutakwenda Gilgali. Mchungaji alinishuhudia mambo mengi, lakini mmoja aliyonishuhudia, baada ya kutoka hapa wakafungua kampuni yao, mbali na usaidizi wa askofu na mabaraka ya magari na nini, wakafungua kampuni yao ya kutengeneza mashine za kutoleshea vifaranga. Akaniambia kutoka hapo serikali imesponsor ule mradi sijui na wa Denmark. Akafika mahali nakwambia, kwa wiki moja nilikwenda kwenye maonyesho ya kilimo, nikajikuta ya kwamba nimepata faida ya milioni 17, sijawahi kuzishika kwa mkono tangu nimezaliwa. Mchungaji anasema walihesabu na mkewe, alafu akatazamana, mama mchungaji, ni za kwetu. Kwa nini? Wameuimarisha ufalme mara ya pili katika madhabahu ya Gilgali kwa sadaka ya amani. Sijui kama tunaelewana sawa sawa, mabibi na mabwana. Jana bila hata kumwambia, mimi ni mchungaji ambaye nalisikiliza neno la Mungu kwa hofu, sio nasikiliza kwa hofu. Jana mchungaji akaja hapa katika mahubiri yake, nikasikia kwenye mahubiri yake akisema si kila madhabahu tu, lakini madhabahu inategemea na Samueli kuhani aliyesimama juu ya hiyo madhabahu. Nisaidie kumpigia Mungu makofi ya shangwe na ya vigelegele. Mabibi na mabwana, nataka niwaambie watu wa ibada ya Morning Glory, mna heri na mmebarikiwa kuliko watu wote waliobarikiwa katika maisha yao. Kila siku asubuhi kupata neema ya kuijia nyumba hii inayoitwa kwa jina lake, nakwambia kuna mahali unakwenda wewe na vizazi elfu vijavyo mbele yako, kuna kitu ambacho kitafanyika katika maisha yako. Kama unaamini pamoja nami, nisaidie kupiga makofi hapo. Haleluya. Biblia inasema Samueli akamwambia Sauli, twende tukaimarishe ufalme mara ya pili, kwa sababu ninaona laana katika kufanikiwa kwako. Akaondoka naye, akaenda wakatoa sadaka za amani, wakaenda kuitafuta Gilgali ilipo. Kumbe hapa ninagundua ya kwamba si tu sadaka, kwa sababu ninayo mkononi sadaka, na namshukuru Mungu sana, Mwalimu Christopher Mwakasege amefundisha mara kadhaa. Si tu kwa sababu nina sadaka au ninaweza kutoa sadaka kwa wakati huu, lakini pia ni wapi ninatoa sadaka hiyo, mahali gani? Samueli angeweza akatoa sadaka mahali popote, ni kuhani, lakini akamwambia twende Gilgali, kuna mahali ambapo utatoa sadaka na Mungu ataridhia sadaka yako. Twende Gilgali. Biblia inasema wakaenda mpaka Gilgali, wakatoa sadaka hapo, wakaimarisha ufalme mara ya pili. Twende taratibu. Kuna watu wengi hapa ambao kila mara utasikia akikwambia, mchungaji, nilianza vizuri kabisa, yaani nilipotoka kwenye ile ibada Mungu alinibariki vizuri mchungaji, nikaenda China mara ya kwanza, nikaenda mara ya pili, mizigo ikawa inatoka. Sasa hivi wenzangu nimeenda nao wameshaenda mara 5, mimi niko pale, hata zile pisi hazijaisha mpaka zimepitwa na wakati. Weka naye taratibu tu, umuulize, ulipotoka China mara ya kwanza ukauza sana, ukaiuza na mara ya pili, ulikumbuka kutoa sadaka ya amani kuimarisha ufalme? Uliimarisha ufalme? Ulikuwa una nafasi ya ibada ya kuimarisha ufalme? Watu wengi hawatoi sadaka kwenye mafanikio. Watu wengi hawawezi kufika mahali mbele za Mungu kwa sababu ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ya kwamba leo nimeuza, leo nimepandishwa cheo, leo Mungu amenibariki nimemaliza nyumba yangu, Leo Mungu amenisaidia, nimenunua gari. Nimeshawaambia hata hapa na naendelea kusema mwelewe. Kuna watu wanaleta magari hapo nje na wawekea wakfu, tunaenda kufungua majumba ya mamilioni ya shilingi, lakini hawakumbuki hata kutoa sadaka. Alafu ukigongwa, hilo ni jaribu au ni mshahara wako? Sasa unajua mimi ni mchungaji wa Kilutheri na discipline kweli. Kuna wachungaji wengine wa makanisa mengine ambaye anakwambia hiyo gari nikiangalia ni ya thamani ya milioni 50, hebu sema kidogo kabla sijaja kuiombea, unatoa bei gani? Kuna wachungaji wa hivyo na wana ujasiri. Mimi nimesoma mchungaji wa Kilutheri, maskini ya Mungu, tuna kiapo cha kichungaji hatusubutu kusema, tunaangalia kwa macho. Nasema huyu nimemuombea, lakini sawa, ubarikiwe baba, nenda. Na kazi yangu ni kutenda, baba, Mungu akubariki, nenda. Lakini haujatimiza sawa sawa. Haujaimarisha ufalme. Kuna mizimu ya kwenu ilitembea peku. Babu wa babu wa babu walitembea peku, bila kiatu, bila gari, bila mavazi, miaka na miaka. Wewe Mungu amekuinua. Wale walitambika na ng'ombe na mbuzi na kila kitu. Wewe Mungu amekuinua, hauna nafasi ya kuimarisha ufalme. Kuna watu wasiokutaka kazini, kuna wasiokutaka barabarani, kuna wasiokutaka kwenye familia, kuna watu wasiokutaka kukuona una meza chochote. Alafu unategemea kwamba umechukua hilo gari unaenda nalo, umejenga nyumba, umepandishwa cheo, umepata mafanikio ya kibiashara na umenyamaza kimya. Hauimarishi ufalme. Mabibi na mabwana, nataka nisimame hapa madhabahuni niseme kinachowaangusha walokole walio wengi, mpaka unaweza ukafikiri labda maombi yana expire. Mungu wetu ni mwaminifu, maombi haya expire. Shida watu hawaimarishi ufalme. Nisaidie kumwambia jirani yako, shida yako hauimarishi ufalme. Ndio maana Jumatano unauza, Alhamisi unauza, inapita wiki tatu hujauza tena hata siku moja, kwa sababu hauimarishi ufalme. Ufalme ni wa kuimarisha. Ufalme ni wa kuimarisha. Ngoja tuende taratibu. Ninaomba nafasi ya kufanya research. Wimbo wa kwanza wa kwaya yoyote, wimbo wa kwanza wa mwimbaji yoyote, albamu ya kwanza, nenda kaiangalie. Njoo albamu ya pili, kuna hamu ya kusikiliza. Na wakiimba albamu ya kwanza ni kwa sababu wa Mungu aliwatoa. Albamu ya pili hawajaimarisha ufalme, wameisha. Sijui kama mnanielewa sawa sawa hapo. Wataanza mgogoro kanisani, wa kwaya, wa wanakwaya, wa mchungaji, wa baraza la wazee. Kama ni mwimbaji utasikia amekuwa malaya, utasikia ametoa mimba, hivyo ameisha.
Amina. Amen.
Kwa nini? Hakuimarisha ufalme mara ya pili. Na tunaimarisha ufalme mara ya pili kwa kutoa sadaka za amani. Wapi? Gilgali. Haleluya. Sasa mimi ni mchungaji ambaye ninawasikiliza watu sana. Ukimsikiliza mtu atakueleza namna ambavyo Mungu alimpandisha, alimfanikisha. Yaani mchungaji, nikafanikiwa, nikaenda sana. Umsikilize tu. Baadaye, yani mchungaji, nimeshuka. Namuuliza swali la pili. Yaani hapo nimebishana na roho. Unajua wachungaji wa Kilutheri na mapadri hatuzungumzii mambo ya sadaka kihivi. Dada, ulipata nafasi au mama au kaka ulipata nafasi ya kuja kumshukuru Mungu katika haya yote aliyokutendea? Kwa kweli mchungaji, ndio nilikuwa najiandaa. Haya, piga magoti nikubariki mwanangu. Namuombea rehema. Kwanza namtangazia msamaha wa dhambi. Baba, kwa mamlaka ulionipa kusamehe dhambi, nimemtangazia kusamehewa, aondoke angalau amesamehewa. Hivi unafahamu ya kwamba kuna watu wasiotamani umeze maji? Hivi unafahamu ya kwamba kuna watu wanaotembea uchi, wanaorota usiku na mchana kwa ajili yako? Hivi umefika mahali pa kufanya ibada ya kusema ninaimarisha ufalme? Mabibi na mabwana, mkituona kanisani kila siku asubuhi, ukiona tunarukaruka kama wenda wazimu, ukiona tunafanya ibada, tunaimarisha ufalme katika maisha yetu. Kuna namna ambavyo lazima uimarishe ufalme.
Mchungaji mmoja sisi kwetu huko Moshi alivuma. Alikuwa ni mchungaji mwenye upako. Kanisani kwake ukienda, yani ukiingia ibada inaanza saa 1, ukifika hapo saa 12 huwezi kupata nafasi ya kuketi. Anasimama hapo mchungaji, akawa na baraka nyingi sana, lakini madhabahu ya Gilgali akifika mahali alipoona ana umati wa watu, akaanza kumdharau askofu. Akaanza kuona madhabahu, mimi ndio hivyo, kiburi cha uzima kikaanzia hapo. Kumbe kuingia kwenye ibada kwa unyenyekevu na kutubu na kujishusha ni kuimarisha ufalme mara ya kwanza. Haujajua watu ambao wamefanikiwa kanisani na siku hizi nikiwapigia, siku hizi ukiwatafuta hivi Morning Glory, kwa kweli niko busy, safari nilikuwa juzi China na safari ya Uingereza na hivi nikiturudi nakuwa nimechoka, napata kizunguzungu kwa sababu ya juisi. Na huyo alikuwa amepinda sana. Huyo tegemea jambo lolote. Lolote linaweza likampata. Yule mchungaji akafika mahali akawa na kiburi, askofu anamuita ofisini, anamsubiri ofisini saa la kwanza, la pili, la tatu, masaa matano, siku nzima inaisha. Anakuja kesho kutwa anamwambia nilikuwa na huduma ya kutoa mapepo. Askofu anakuita. Ninyi mnaweza mkafikiri ya kwamba madhabahu ni jambo dogo. Madhabahu ina mamlaka na nguvu. Kuna mchungaji mmoja simjui jina lake, na nikimtaja naweza nikakosea jina lake. Akapambana na mpako mafuta. Akapambana naye. Hayamuhusu, akaingilia. Wala yule mpako mafuta hajasema lolote. Yaani hajasema chochote, kanyamaza mpaka kanyamaza kimya tu. Na ninyi mnaona kitimtimu kinachoendelea. Simfahamu huyo mchungaji, naweza nikakosea jina lake. Simfahamu kwa jina, lakini nimemsikia. Kwa nini madhabahu ya Gilgali? Madhabahu ya Gilgali. Mabibi na mabwana, ninasimama hapa niwatangazie ninyi nyote ambao mko kwenye ibada hii. Ukiniona ninatoa sadaka, ninaimarisha ufalme. Ukiniona narukaruka mbele za Bwana, ninaimarisha ufalme. Nimeona hata watu wengine wakisikia neno la Mungu linahubiriwa, hapo hapo mtu anaamka kule kwenye kiti analeta sadaka wakati wa kutoa wa neno la Mungu linaendelea. Kwa nini? Nikawauliza watu, wanasema mchungaji, mimi hapo ninaimarishia hapo ufalme wangu. Najua hicho kitu ambacho umesema kimeugusa moyo wangu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Ninasema ufalme wa Mungu ukaimarike katika maisha yako. Ukiniona ninahubiri hapa, ninaloa asubuhi asubuhi, ni kwa sababu ninaimarisha ufalme. Kwenye maisha yangu ninaimarisha ufalme. Ukiniona ninaenda kwenye maombi, ninaimarisha ufalme. Ukiniona ninaabudu asubuhi na mapema, ninaimarisha ufalme. Wako wapi mashujaa watu wa Mungu hapa ambao wanasema ninaimarisha ufalme? Na mimi ninasimama hapa katika ufalme wa Bwana, ninawatangazia ninyi wote, mabibi na mabwana, kila mmoja kwa jina lake, ninauimarisha ufalme wa Jehova kwenye maisha yako, kwenye mipango yako, muda mfupi na muda mrefu, mambo ambayo umepanga, ninauimarisha ufalme. Mapepo hayataharibu, laana hazitaharibu, alaye hataharibu, hasara hazitaharibu, mikosi haitaharibu, balaa haitaharibu. Ninauimarisha ufalme mpaka kijijini kwenu, kule nyumbani kwenu mlikozaliwa. Ninauimarisha ufalme wa Jehova, ninaimarisha ufalme. Wako wapi watu wanaopokea hapa? Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Piga makofi, sema haleluya. Tunauimarisha ufalme asubuhi, tunauimarisha jioni, tunauimarisha Januari, tunauimarisha mpaka Disemba. Kwa masaa 24 tumeuimarisha ufalme kwenye maisha yako. Kwa miezi 12 tumeimarisha ufalme wa Bwana wa mabwana. Watesi wako watakuona ukiendelea mbele, wakuchukia watakuona unapandishwa. Ufalme wa Bwana umeimarishwa kwako. Haipo mizimu itakayozuia, hayapo mapepo yatakayozuia, haipo laana itakayozuia, haupo utasa utakaozuia, haupo ukame utakaozuia, hakuna ukaufu utakaozuia, Inua mikono, piga kelele, sema ninauimarisha ufalme. Haleluya! Tunatangaza ufalme wa Jehova uje kwenye familia yenu, uje kwenye njia zako na uje kila mahali na uje, na tunauimarisha ufalme. Kuna watu wachache watakuuliza, hivi ilikuwa kuwaje tulikuona umesuasua? Nisaidie kuwatumia message ya siku ya leo, waambie nimeuimarisha ufalme. Ufalme umeimarishwa. Mmoja alikuja akaniambia, hivi mchungaji Kimaro bado una ujasiri hata kusimama mbele za watu? Nikamwambia ufalme umeimarishwa mara ya pili. Upako wa mara hii ni mkubwa kuliko ule upako wa mara ya kwanza. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Kwa mara ya pili utafanya mambo makubwa kuliko. Namaliza kwa kusema hivi, wale ambao mmepata hasara, mmepita kwenye mapito magumu, sikilizeni niwaambie, mti mmoja ukikatwa kisiki kinabaki. Mvua ikinyesha hauoti mti mmoja tena, inaota mingi kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mimi nimewaambieni, mlikatwa na hasara, mlikatwa na magonjwa, mlikatwa na majaribu. Neno la Mungu ni mvua imenyesha siku ya leo. Kuchipua utachipua kwa jina la Yesu Kristo. Kuchipua utachipua. Time is over, time is over. Let us pray. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Tunataka tuombe na watu wanaosema, mchungaji, nina watu wanafuatilia maisha yangu na ninataka niimarishe ufalme asubuhi ya leo. Mungu akusaidie uimarishe ufalme tena. Uimarishe ufalme tena katika maisha yako. Uimarishe ufalme tena katika familia ya kwako. Uimarishe ufalme tena katika mipango ya kwako ya muda mfupi na ya muda mrefu. Uimarishe ufalme wa kwako tena, ufalme wa Mungu, na uimarike, utaimarika tena. Waliofikiri wataiona aibu ya familia wataiona heshima badala yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi wa ulimwengu. Nimelisikia neno lako. Nimekuja mbele za uso wako mtakatifu. Katika madhabahu hii ya Gilgali, ninasimama mbele za uso wako. Sadaka ya moyo wangu, machozi yangu na kilio changu na mashaka ya moyo wangu, na iwe dhabihu iliyo hai mbele za uso wako, e Bwana. Nisikie Mungu wa Israeli, ninauimarisha ufalme katika madhabahu hii. Haijalishi maneno mabaya niliyokusudiwa, niliyonenewa, mambo ambayo watesi wangu wanayatazamia, mabaya yaliyokusudiwa, mabaya niliyonuizwa, hayatanipata kwa jina la Yesu. Leo ninauimarisha ufalme. Leo ninauimarisha ufalme. Leo ninauimarisha ufalme. Leo ninauimarisha ufalme kwa ibada, kwa sadaka, kwa maombi, kwa kutubu, kwa kunyenyekea. Ninauimarisha ufalme. Ninauimarisha ufalme mara ya pili katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Juu ya familia ya kwangu ninauimarisha ufalme mara ya pili. Juu ya mipango yangu ninauimarisha ufalme mara ya pili katika jina la Yesu. Ninatangaza waziwazi ya kwamba ufalme wa Mungu katika maisha yangu umeimarishwa mara ya pili, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, omba maneno machache kwa dakika hii moja. Hebu omba mbele za Bwana, fungua kinywa chako. Pengine ni kwenye ofisi ya kwako, una mashaka, una mafitina, umefitiniwa, una mambo ambayo yamekufuatilia kwenye kazi, umeitwa mara nyingi kwenye kamati za bodi, kuna mambo ambayo hayaendi sawa. Hebu imarisha ufalme hapo. Watoto walikuwa wanasoma vizuri, ghafla Jehova, pokea dhabihu na sadaka ambazo wanakutolea siku ya leo. Zitakase sadaka hizi, zitakabali, zikubali dhabihu na sadaka wanazotoa. Baba, ukawabariki, ukabariki kazi ya mikono yao. Ninauimarisha ufalme mara ya pili katika maisha yao. Bariki kuingia na kutoka kwao tangu sasa na hata milele, e Bwana. Amen. Inua mikono yako juu, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Tumeuimarisha ufalme mara ya pili kwenye maisha yako. Tunatangaza ufalme wa Mungu uimarike mara ya pili katika maisha yako. Baraka za Mungu na ziimarike katika maisha yako kwa mara ya pili kwa jina la Yesu. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wote, na tuseme amen. Haleluya. Amen. Naomba uketi, chukua sadaka yako nzuri ya baraka siku ya leo. Mungu akubariki unapomtolea Bwana. Uso wa Mungu uende pamoja nawe. Nenda na baraka za Mungu, nenda wewe uliyebarikiwa, nenda ukauone utukufu wa Mungu na uso wa Jehova sasa na hata milele. Amen. Ameniokoa Kalvari.